Arusha hoye! Watu wa Arusha mna bahati sana, na watu wa Arusha mmejaliwa na Mwenyezi Mungu, kila jambo lililojema mnalo hapa, ikiwa ni pamoja na kuwa na viongozi wazuri sampuli ya Makonda, wabunifu na wenye uthubutu wa kusukuma mbele gurudumu la maendeleo. Hongereni sana. Nazo salamu nyingi sana za upendo. Nimetumwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuja kwenu. Ameniambia nije kwa haraka nikamilishe upanuzi wa barabara ya kutoka Tengeru mpaka Usa River, inaungana na hii barabara hii hapa ya kwenu iliyo yenye barabara 4, inakwenda mpaka Usa River. Mpigie makofi Rais Samia wewe. Na kule Moshi tunatoka maili 6 mpaka huku Kiboroloni, kilomita 12 zinatanuliwa. Si ndio Watanzania wanataka hayo? Hey, sasa wengine wanataka maneno maneno, sisi tunafanya vitendo. Rais Samia hana maneno mengi, ana vitendo. Balaa ni moto, inatanuliwa ile pale. Wataalamu hao wakiongozwa na Engineer Besta yuko wapi? Wameniambia kwa mpango uliokuwa umepangwa mwezi wa 5 mkandarasi anaanza ile kazi. Nimekwenda jana, nimekagua, nimezungumza nao. Nimewaambia mwezi wa 5 mbali, nataka mwezi wa 3 ikizidi wa 4 kazi hiyo imeanza ya upanuzi wa hiyo barabara, ili tuondokane na foleni na tupunguze ajali. Kwa ninyi hapa Arusha mjini, nimesikia maombi ya mkuu wa mkoa, nimesikia maelekezo ya kutoka Chama cha Mapinduzi, nimesikia maombi ya wabunge Mheshimiwa Noah na Mheshimiwa Mrisho Gambo ya kwamba mnataka taa. Mkuu wa mkoa ameanzisha programu nzuri sana ya Arusha 24 hours. Fanyeni mshikamano, shikamaneni. Nimetoka kuambia katika chama na nasema hapa hadharani, shikamaneni, kwa sababu haya mnayoyafanya ni kwa ajili yenu, lakini ni kwa ajili ya taifa letu. Kweli si kweli jamani? Ameniambia nije Rais Samia tuziweke barabara hizi taa. Taa kwa sababu kuna AFCON inakuja pale mbele. AFCON inakuja, ameweka pesa nyingi sana, zaidi ya bilioni 200.
280.
Bilioni 280, uwanja wa kisasa unajengwa hapa Arusha. Ni kweli kwamba tutakwenda kutanua baadhi ya barabara, na leo nimewaagiza wataalamu wangu, ikiwa ni pamoja na hizi barabara zilizosemwa hapa, tayari tumeshazizungumza na mkuu wa mkoa na viongozi wa bunge wamerudia hapa, ya kwamba tutanue ile ya kutoka Kilombero soko kwenda mpaka Kisongo. Tunaenda kulipa fidia barabara ile na ina msongamano mkubwa sana. Kwa hiyo tutaenda kulipa fidia na zingine katika nchi. Haya ndio maelekezo ya Rais Samia, anataka kuona mambo yanakimbia namna hii. Mimi niwahakikishieni, huyu mkandarasi na mtendaji mkuu ameniambia mwezi wa 9 ndio barabara hili linafunguka. Mimi naona ni mbali mwezi wa 9. Kweli si kweli jamani? Fanyeni kazi usiku na mchana. Mwezi wa 9 vipi jamani? Au ninyi mna shida watu wakifanya kazi usiku na mchana? Punguzeni muda huo. Fanyeni muda upungue, mtendaji mkuu. Mwezi wa 9 kufuata nini? Injinia Masawe, punguzeni muda huo. Wekeni taa zile kubwa. Na ili kuondosha msongamano kwenye hii barabara, watu hapa Arusha wanapumzika saa 4 5 za usiku. Wakati wao wanapumzika, nyie pigeni kazi. Si mmewapa hiyo ruhusa? Mna shida na hiyo? Si mnataka barabara ikamilike mapema? Au sivyo jamani? Rais Samia anachukia sana anapoona barabara imejengwa mwaka huu, mwakani imeanza kutengeneza matobo. Mkifanya hivyo, sisi tunaanza na yule anayesimamia mradi. Nani site engineer hapa kutoka kwetu TANROADS? Nani huyo? Njoo, tena wewe kijana sana. Mzee, don't compromise on quality. If you compromise on quality, we will deal with you mzee. Kuna TAKUKURU, umeelewa vizuri bwana, na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Mzee, nataka nikuhakikishie, weka mifuko 10 kwa mujibu wa ilivyoandikwa, weka 10. Hamna mambo ya mchezo mchezo. Weka udongo mzuri, weka udongo mzuri. Shindilia vizuri, shindilia vizuri.
Sio leo kesho watu wanaanza kulalamika matobo yameanza kuonekana mule. Alafu mnaanza kuikatakata visambusa, alafu mnavitelekeza vile visambusa, hamuonekani mpaka mwezi ujao. No.
Ndugu wananchi, tulikuwa na vikao vingi sana, na kwenye hivyo vikao vyote ajenda yetu ni barabara. Na kikao cha mwisho cha bodi ya barabara tuliazimia kwamba tumuombe waziri wetu wa ujenzi aje, na kwa mapenzi makubwa kwa ratiba zake amekuja yeye, amekuja katibu mkuu, amekuja na mtendaji wetu mkuu wa TANROADS, amekuja na mkurugenzi wa ukarabati wa barabara. Jamani, makofi mengi sana. Uwepo wao katika mkoa wetu unaashiria dhamira njema ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kutuletea maendeleo hasa katika miundombinu ya kwetu. Nafahamu changamoto ya barabara tunazo. Hii barabara umeiona, kuna mita 200 ambazo ziko chini ya halmashauri ya jiji la Arusha na hizi zingine zinaendelea kwenye Arusha DC, lakini pia kwa upande wa chama kimekuomba na wewe umeshatoa majibu yaliyopo. Hadhara hii sio ya kwangu, ni ya kwako, na tunakupongeza kwa mkandarasi kumpatia fedha, sababu hapa ilikuwa inapigiwa kelele barabara ijengwe, barabara ijengwe. Basi waziri ameitikia wito, rais wetu amesha release hizo fandi na waziri atatupa kauli.
Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda kuchukua fursa hii kusema kwamba kazi inaendelea vizuri sasa baada ya kutoa zile fedha bilioni 1.8 mara tu ilipoingia. Maanake tulikuwa tumepata changamoto ya kifedha, lakini hii kazi imeendelea haraka sana kama unavyoona, na tunashukuru sana kwa hiyo. Kampuni ya ujenzi ya Stecol Corporation ya China ndiyo inayotekeleza mradi huu, na kitengo chetu cha TEKU hapa Arusha ndio wanasimamia na ndio waliofanya usanifu wa mradi huu. Mheshimiwa Waziri, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ndiyo iliyotoa fedha zote za ujenzi wa barabara hii, ambapo thamani ya ujenzi wa barabara hii ni takriban shilingi bilioni 23 za Kitanzania ukiondoa kodi ya ongezeko la thamani.